Leo nitazungumza kwenye fedha, siri za ufalme wa Mungu katika fedha na utajiri. Na ni eneo ambalo natamani tujifunze kwa kina sana, kwa sababu limekuwa linasumbua sana vichwa vya watu, wawe ni wazee, maskini, matajiri, wawe ni vijana, watoto. Eneo kubwa sana linasumbua, na hususan katika nchi zetu za Kiafrika. We are struggling much kwenye eneo linalohusu fedha na uchumi. Na tunaangalia siri za ufalme wa Mungu katika uchumi na utajiri. Kabla hatujakwenda mbali, nataka tufahamu kitu kimoja. Cha kwanza, tunazo falme mbili kuu peke yake. Falme ya kwanza ni falme ya giza. Are we together? Na falme ya pili ni falme ya Mungu. Kwa hiyo kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Tunazo falme mbili pekee kuu. Aliye katikati hayupo. Manake either uwe kwenye falme ya Mungu au uwe kwenye falme ya giza. And inaonyesha kwamba kuna ukinzani mkubwa kati ya hizi falme mbili. Lakini leo nitakufundisha jinsi ya kuwa huru kiuchumi, lakini jinsi ya kutumia fedha zako kwa hekima. Lakini pia nitakufundisha siri zilizojificha kwa muda mrefu katika utajiri na fedha katika ufalme wa Mungu. Na of course I will teach you in something that kwenye vitu ambavyo I know hukuwahi, unaweza ukawa uliwahi kusikia, but haukuwahi kusikia in the way that I'm going to teach today. Are we together? So natamani kwanza ufahamu vitu hivi. Ufalme wa mbinguni na ufalme wa giza wanashindana kwenye kitengo cha umiliki, nani tajiri zaidi. Kwa hiyo vita kubwa kati ya ufalme wa giza na ufalme wa mbinguni vinapigana kwenye utajiri. Hiyo cha kwanza. Cha pili, utajiri katika ufalme wa Mungu ni sifa inayofanya ishinde. Manake kitu kinachofanya ufalme wa Mungu ushinde ni sifa ya utajiri. Ndio maana wanasema mbinguni kuna barabara za dhahabu, sio wanazungumzia vito, wanazungumzia madini, wanazungumzia hivi. Kwa nini? Kwa sababu ndio sifa. Yaani Mungu akitaka kujitambulisha anajitambulisha kwa vitu vinavyompa utajiri. So utajiri katika ufalme wa mbingu ni sifa inayomtambulisha, inayomfanya awe tajiri. Hivyo ndivyo tunavyopima utajiri wa ufalme wa Mungu. Sasa kama ufalme wa mbinguni ni tajiri, maana yake unamiliki vitu vingi. Ndio maana Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Maana yake everything, hata mimi mwenyewe ni mali yake. Maana yake mimi ni mali, ni milki yake. Jua, mito, dhahabu, maji, mafuta, everything ni miliki ya ufalme wa Mungu. Maana yake kwa namna hiyo ufalme wa giza haumiliki kitu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake miliki. Maana yake mtu kupenda utajiri sio wrong concept. Watu, Biblia inasema kwamba tafuta ufalme wa Mungu usitafute mali. Au matajiri hawataenda mbinguni. Listen. Yaani kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa mtu tajiri. Maana yake anavyosema tumeumbwa kwa mfano, maana yake tumebeba sifa za Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ni tajiri, maana yake tuna genes, tuna vitabia fulani vya kitajiri tajiri automatic. Na ndio maana mtu akiwa maskini anapata shida. Kwa nini? Maana yake yupo kwenye level ya maisha ambayo sio ya kwake. Maana yake jini zetu sisi ni jini za kitajiri. Lakini tunaishi katika umaskini. Kwa nini? Kwa sababu tupo kwenye level nyingine. Na ndio maana mtu akiwa maskini anateseka. Anapata taabu. Anaona shida. Yaani kuna mahali akijiangalia hivi anaona like, how? Kwa nini mimi nipo na hali hii? Yaani kwa nini mimi niwe na hali hii? Anateseka kwa sababu yupo kwenye, yani ni kitu tofauti kabisa na dunia yake na tabia yake aliyoumbiwa. Ndio maana watu wanaosema Ukimpa mtu pesa, mpe mtu pesa ujue tabia yake. Pesa haijengi tabia mpya, ila inakufanya uwe wewe. Maana yake maskini wote wanaishi maisha sio ya kwao. Kuna maisha yao wanayo ambao pesa ikija ndio tutajua kwamba kumbe huyu maisha yake ni haya. Are we together? So kutamani utajiri, kama ni umezaliwa na umetoka katika ufalme wa Mungu, basi ni kawaida kabisa kutaka utajiri. Kama haupendi utajiri, na wasiwasi umetokea wapi? Lakini mtu yoyote aliyetoka mbinguni, aliyeumbwa na Mungu ambaye ni tajiri, lazima ana jinsi za kupenda utajiri. Haijalishi awe ni mtoto mkubwa, mzee, au sijui mwanamke au mwanaume, ili mradi aliumbwa mikononi mwa Mungu, huyu ninayemjua mimi. Kama kuna mtu hataki kuwa tajiri, na mashaka ametokea wapi? Yani somehow I'm just asking, huyu mtu ametokea wapi? Huyu mtu ametokea wapi? So tuna vitu viwili duniani vinavyokinzana. Falme ya giza inatumia serikali ya capitalism ambayo tunaita ubepari. Alafu serikali ya ufalme wa Mungu yenyewe inatumia lordship. Kwa hiyo tuna lordship alafu tuna capitalism. Tuna serikali aina mbili. Nataka ufahamu kwenye ufalme wa Mungu uchumi unafanyaje kazi, ili ujue jinsi ya kuattract rasilimali toka kwa Mungu na jinsi ya kuwa free kutoka kwenye uhuru, kutoka kwenye fikra za Mungu. Are we together? Serikali ya duniani ya giza inatumia kitu kinaitwa capitalism, ubepari. Ambao ubepari una sifa kuu hizi. Ya kwanza, ubepari unaamini katika ushindani, namba moja. Katika ufalme wa giza watu wanaamini kwamba wanapata utajiri kwa kushindana. Kwamba kama mimi natamani kuwa mwimbaji mkubwa, nataka nifanikiwe, niwe mwimbaji wa level fulani, natakiwa nishindane na waimbaji wengine, niwaseme vibaya, niwapushi, niwateke, niwaue ili mimi niendelee kupata chance. Hii ndio ubepari, na ndio serikali ambayo shetani amekuwa akitumia watu kuwadanganya kwamba in order to get something you have to fight. Kwamba ili upate kitu lazima upigane, ushindane na watu. Hiyo ndio yani masoko ya kiushindani, umharibie mtu, ufanye hivi, hiyo ni ubepari. Lakini ya pili, umiliki binafsi. Kwenye serikali ya duniani ya gizani inaamini kwamba unamiliki kitu. Yaani wewe leo tukikuchagua ukawa labda mbunge, unaanza kuamini kwamba ile nafasi unaimiliki ni ya kwako, yani utaniambia nini? Ni ya kwangu. Ukinunua gari unaona hii ni ya kwangu. Ukilima shamba, yani unavimba kwamba hii ni ya kwangu. Hiyo ndio ubepari. Lakini cha tatu ni uhuru kiuchumi. Kwamba kwanza ushindani, alafu umiliki binafsi, alafu pia inaamini katika uhuru wa kiuchumi. Waliosoma shule wanafahamu serikali ya ubepari ni nini. Are we together? So kuna vitu hapo nataka sasa uanze kuvicatch. Unaona hiyo tofauti sasa? But serikali ya mbinguni yenyewe inafanya kazi hivi, inatumia neno lordship. Lordship maana yake nini? Mali zote ni miliki za mfalme, atanipa mimi akitaka yeye, kwa mapenzi yake yeye na kwa makusudi yake yeye. Are we together? Yaani maana yake kwenye serikali ya ufalme vitu vyote ni vya mfalme. Akikupatia maana yake amekupa kwa ajili, ndio maana Biblia inasema hivi, nitakupa nguvu za kupata utajiri. Hakuishia hapo. Alafu akasema hivi, ili kusudi agano langu mimi nililoweka na Israeli litimie. Yaani apate kutimiza agano lake. Maana yake yeye anakupa wewe V8 kwa lengo la kutimiza maagano ya yeye, sio ya kwako. Sijui umeanza kuelewa hapo? Hiyo ndio inaitwa lordship. Maana yake vitu vyote ni vya kwake. Akikupa amekupa umtunzie. Kwa hiyo kwenye serikali ya ufalme wa Mungu hakuna mtu anayemiliki kitu.
Hakunaga mtu mwenye kitu chake. Hii ina maana gani? Trust me. Mungu anaweza kumtoa mtu yoyote saa yoyote mahali popote na akampachika mtu yoyote anayemtaka saa yoyote akitaka. Mungu anaweza kukupatia nafasi yote mahali popote. Unajua alimwambiaje Ibrahim? Akasema hivi, ondoka, alafu huko utakako kwenda nitakupa nchi. Tafsiri yake nini? Haijalishi kwenye nchi hiyo saa hiyo yupo nani, lakini Mungu amesema mimi nitakupa. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu ni vya kwake, ndo ana organize kipi kikae wapi na wapi kikae nini. Ukielewa hii itakusaidia sio tu kufight, yani sio kupigana, inakupatia uhuru wa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nao unaanza kuelewa kwamba Mungu anaweza kunipatia mahali popote. Yaani kwa mfano Mungu anaweza akaniweka popote saa yoyote bila hata kujali aliyopo hapo saa hiyo ni nani. Huyu Mungu. Lakini kingine ni kwamba kama Mungu anakupatia utajiri kwa sababu ya kutimiza agano lake, ukipata utajiri ukashindwa kutimiza agano lake, mali zinapotea. Anampa mtu mwingine. Kwa sababu sio vya kwako, umeaminiwa uvitunze. Are we together? So hapa naweza nikatoa mfano, ni like mimi leo nikitaka kwenda kuchezea Simba na Yanga, nikitaka nipate namba pale Simba na Yanga, trust me, siwezi kwenda uwanjani timu inacheza mimi nang'ang'ania kujipachika na mimi niingie mle mle. Kwanza watazidi, tutakuwa 12 badala ya 11. Kwa hiyo watanikamata polisi, watanitoa nje, na inawezekana naweza nikapigwa na faini. So hatupati namba uwanjani kwa kwenda kung'ang'ana kushindana niingie uwanjani. Ili nipate namba ni simple tu. Najenga mahusiano mazuri na kocha, kwa sababu kocha ndo anayepanga wachezaji, anajua nani anamtoa saa ngapi ili nimuweke nani kwa makusudi gani. Kwa maana yake mimi naenda kwa kocha moja kwa moja. Nikielewana na kocha, kocha atajua anipe wapi, napo ananipa kwa kuniamini. Sio kwamba ile mechi ni yangu, ni yake kocha. Nayecheza sio mimi, ni kocha. Kwa hiyo nikishindwa kutimiza mahitaji ya kocha, mechi inayofuatia unakuta ananiweka dakika za mwishoni. Nikifanya vizuri, mechi inayofuatia ananiweka mwanzoni. Na maana gani? Anayeamua nani akae wapi, nani aende wapi ni Mungu. Hata uhai tulionao sio wa kwetu. Uhai ni wa kwake. Anaweza kanichukua saa yoyote akitaka. Na sitabisha. Sitabisha. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kati ya elimu ya duniani. Elimu ya duniani na kuaminisha kufight. Kwamba lazima ung'ang'ane position hiyo, ng'ang'ana hapa, pigana na hapa, waondoe maadui hao wanakuzuia. Hizi ni tabia zinazokuzuia kuwa tajiri. Listen, hakunaga kitu kama hicho. Mungu akisema wewe unakuwa mahali fulani, hata kama una tabia za kuspendi. Yaani asije akakwambia kwamba eti tabia kwa sababu unakulaga sana chips, eti wewe kila weekend unakula kuku ndio maana sio tajiri. Matajiri wenzako hawali kuku. Listen. Mungu akitaka uwe tajiri kwa sababu ya mapenzi yake, hata ungekuwa unakula kuku kila siku bado utakuwa tajiri tu. Yaani hiyo amini, bado utakuwa tajiri tu. Hakuna atakayezuia kwa sababu yeye ndo amesema, yeye ndo anayejua wewe ukae wapi. Ndio maana Biblia inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake nini? Yaani tafuta mahusiano mazuri na kocha, namba utapata tu. Yaani kuhusu kucheza, usifight, usigombane na wachezaji wenzako kupata namba. Ah, wewe unaniharibia, mimi nacheza 11, wewe ndio maana kila siku napata, mnalogana pale na nini. Formula ni simple. Tengeneza mahusiano mazuri na kocha, namba utapata tu. Ndio alichokuwa nakisema. Wewe tafuta kwanza ufalme wangu kwanza. Yaani wewe tafuta tu kunijua mimi, jenga mahusiano mazuri na mimi, wasiliana na mimi kwanza. Hizo position utazipata tu, zitakuja. Ndio mimi nataka kuwa mtumishi mkubwa East Africa au Afrika au Tanzania. Sina haja ya kung'ang'ana na wewe, sio nianze kumsema huyu huyu nimfanye vile. No, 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 no. Formula is simple. Natengeneza mahusiano mazuri na kocha na mfalme. Alafu kocha atajua mimi nikae wapi lini. Kwa sababu by the way mbingu zinaweza kumfanikisha. Yaani wewe unaweza ukafanikiwa Akanifanikisha na mimi na mwingine pasipo kukugusa wewe. Yaani wewe ukafanikiwa vile vile, akamfanikisha na mwingine bila hata kukudhuru wewe, na mwingine bila hata, na mwingine na mwingine na mwingine. That is. So kuna vitu vitatu tu ambavyo mbingu, ufalme wa Mungu ndio utajiri mkubwa wa ufalme wa Mungu kwa hapa duniani. Utajiri mkubwa zipo sehemu tatu. Namba moja ni madini, namba mbili mafuta, namba tatu ni maji. Utajiri wote mkubwa unaojua wewe duniani umegawanyika katika sehemu tatu. Na katika ufalme wa Mungu huu ndio utajiri mkubwa duniani, ambao Mungu akitaka kumpa mtu utajiri mkubwa duniani, hivi vitu vitatu: madini, mafuta na maji. Ninapozungumzia madini, nazungumzia vitu vyote vya thamani. Thamani. Mafuta ni source of energy, chanzo cha nishati. Yaani leo magari yanatembea, ndege, sijui nini, ni nishati. Siku moja nikawa najiuliza, hivi dunia nzima kuna magari mangapi? Yaani hebu piga mahesabu yale magari unayoyaonaga mjini yalivyo mengi vile. Alafu ni hapo tu, yani piga mikoa yote Tanzania sasa. Alafu piga dunia nzima. Alafu piga mahesabu hivi kwa siku ni lita ngapi za petroli na diesel zinazotumiwa kwa siku? Yaani kwa siku wewe chua yote magari makubwa, madogo, mabasi, magreda, manini, viwandani, kwenye majenereta, wapi duniani kote, kati ya watu, kwa sababu watu bilioni 7, si bilioni 8 kama sasa hivi. Sasa piga mahesabu, watu wote wanatumia mafuta lita ngapi kwa siku? Lakini swali likaja hapa. Toka nimezaliwa mpaka umri huu naonaga magari tu yanatembea. Hivi huko wanakochimba mafuta hayaishi? Utakapotafakari hivyo ndipo utakapojua Mungu wetu ni tajiri asiyeelezeka. Alafu anaweza kukupatia utajiri saa yoyote. So concept mbaya, idea mbaya ya watu. Kwa nini watu hawapati utajiri kutoka kwa Mungu? Cha kwanza ni maarifa mabaya. Na moja kati ya concept mbaya ya utajiri ni kuamini kwamba utajiri ni fedha. Hiyo ndio wrong concept I ever had in my life. People, they believe that richness is money. And by the way, mimi siziiti pesa, naitaga vibadilishio. Ni karatasi za mabadilishio. Kwa sababu pesa ni zana ya mabadilishio. Yani iko hivi. Utajiri ulishakuwepo. Pesa ndio imekuta utajiri. Yani usiseme kwamba utajiri ulianzia kwenye hela. Pesa zimeukuta utajiri. Money, yani pesa zimeukuta utajiri. Kwa sababu gani? Tayari watu walikuwa na mali na walikuwa wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kwamba mimi leo nikitaka laptop nitakuwa napeleka ng'ombe moja na mbuzi mmoja napewa laptop. Hasa baadaye issue ikaja, mimi nina laptop lakini sipendi ng'ombe na mbuzi, utaniletea nini? Ndio watu wakasema hebu tutafute kitu cha kubadilishia, yani zana ya mabadilishano. Ndio wakasema hebu tuchapishe hizi karatasi, tuzipe thamani, tuseme hii ni 1000, 2000. Kwanza zilianza shilingi 1. Kwa wakasema okay, moja moja mle ziwe 1000, tuweke noti moja iwe 1000. Iwe 5000. 10,000. Wengine wakasema hii ni dola 1, dola 100. Inategemeana na taifa. Are we together? Kwa hiyo wakatengeneza karatasi za mabadilishano. Kwa hiyo karatasi za mabadilishano sio utajiri halisi. Utajiri ni ile mali ulionayo. Kwa mfano mimi hapa nikiwa na mafuta hapa. Utajiri ni haya mafuta. Pesa unanipa karatasi za mabadilishano. Kwamba si unataka mafuta haya, nipe hati ya mabadilishano. Mafuta yangu yana thamani ya shilingi 10,000. Kwa hiyo nipatia hati ya 10,000 nakupa utajiri sasa mafuta ambayo hayo mafuta ndio unaenda kuyatumia kwenye gari. Hautumii hizo karatasi za mabadilishano. Unachotumia hapo sasa ni mafuta. Ndio unaweka kwenye gari, una drive gari, unatembea. Richness, utajiri, yani pesa sio utajiri. Ndio maana ili ujue kwamba pesa sio utajiri, Wakati Mungu akiamua kwamba kwa sababu watoto wangu wanataka fedha zaidi, kwa hiyo miaka 10 haitanyesha mvua, nitanyeshea fedha. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 12 fedha za mvua zinaanza kushuka, tutakufa njaa. Lakini swali, tunakufaje njaa wakati pesa zimeshuka? Kwa sababu hatuli pesa, zile ni zana za mabadilishano. Kwa hiyo kwa nini Mungu hakubariki? Kwa sababu nafikiri kwamba mibaraka ya Mungu ni akushushie fedha. That is. Ndio maana Mungu hakubariki. Hauna kitu, hauna mlango Mungu, yani hauna chanzo cha mabarikio. Biblia inasema hivi, mtakaponitolea zaka na sadaka ndipo nitabariki shamba lako, nitabariki kapu lako, nitabariki utokapo, nitabariki uingiapo. Maanake ili uweze kuaccess baraka za Mungu lazima uwe una hivi vitu viwili. Either uwe una kapu au uwe una shamba. Biblia inapozungumzia shamba inazungumzia vitu vyote vya, yani mifugo, mazao. Hivyo vyote ni vitu vya mashambani. Are we together? Ndio maana mtu anabarikiwa, yani anabarikiwa rasilimali. Alikuwa na mbuzi 10. Mungu akitaka kumbariki wale mbuzi wanaanza kuzaa dabo dabo, anakupatia mbuzi. Lakini kwenye swala la kuwabadilisha hawa mbuzi kuwa fedha, hiyo ni juu yako. Ndio maana Mungu hana mpango wa kushusha magunia ya fedha. Kuna fake prophet mmoja alikuwa anasema kuna miracle money, eti anakuombea palikuwa na 10,000 ghafla zinajidouble zinakuwa 20,000. Yaani hiyo ni extraordinary, yani ni uongo toleo jipya. Yaani ni uongo uliochangamka, ni uongo times uongo mara uongo. Yaani ni uongo ambao hata mtoto mdogo hawezi kuelewa. Kwa sababu kama we can double money, basi huyu mtu anatakiwa atumike na serikali ku double fedha pale benki kuu. Kwa ni uongo ulioendelea. So I'm trying to teach you that kwamba kwenye ufalme wa Mungu fedha sio utajiri. Unapoenda mbele za Mungu kuomba fedha, kuomba utajiri, hatuombi mibaraka ya kushushiwa fedha. Kwa hiyo utajiri wa pili tulisema mafuta, utajiri wa tatu ni maji. Maji ndiyo sosi ya uhai. Vyakula, mashamba unayoyaona, miti, oxygen tunayovuta inatokana na miti, na hiyo miti inatumia nini? Maji. Kwa hiyo maji ndiyo utajiri pia mkubwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna utajiri wa maji, mafuta na madini. Huo ndio utajiri mkubwa ambao hivi vitu vitatu vikiondoka, dunia haipo tena. Yaani maji yote yakauke, yote yakauke. Energy, mafuta yote yaishe. Na madini yote yasipatikane. Tunakufa. Tunakufa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vya kuzingatia sana katika ufalme wa Mungu. So kama tumesema Mungu akikupa fedha, akikupa utajiri, anakupa utunze. Maana yake kama ni yeye amekupa utunze, basi utatolea hesabu. That's why unaposoma Mathayo 25 ule mstari wa 14 mpaka 16, anasema bwana mmoja alikuwa na mali, akawapatia wafanyakazi wake, kisha akaenda mbali kupata ufalme. Mmoja akampa talanta sijui 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Lakini hawa watu baadaye walikuja wakatolea hesabu. Kwa nini? Anasema akawaamini kwa mali zake. Maana yake nini? Mungu anapokupatia kitu ni amekuamini kwamba unaweza ukamtunzia na kuongeza thamani. Kwa hiyo maana yake sio cha kwako, umeaminiwa, utatolea hesabu. Kwa hiyo chochote kile ambacho Mungu amekupitisha mbele yako sio cha kujivuna kwamba nashukuru mimi ninavyo, wengine hawana na nini. No, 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 no. Utatolea hesabu. Tena utatolea hesabu ya kueleza ulifanyia nini na uliongeza wapi na ilikuwaje. Utatolea hesabu. The day utatolea hesabu. Kwa sababu hiyo ni Mungu amekuaminisha kwa ajili ya hicho. Sasa utakapojua kwamba vitu vyote Mungu ndo anakupa, kwanza inaondoa stress. You no longer fighting. Huwezi tena kufight Position, ufight nafasi, si ufight nini. No. Utaenda mbele zake. Lakini pia utafanya kitu kwa uaminifu. Na maana Biblia inasema chochote utakachokifanya, Biblia inasema kifanye kana kwamba unafanya kwa Bwana. Kwa hiyo kama ni mimi nimekupa kazi, hutatoa hesabu kwangu, utatoa hesabu. Kwa sababu mimi nikikupa wewe kazi, ni Mungu ameruhusu mimi nikuone wewe nikupe kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi utatolea hesabu kwake. Kwake. Are we together? So that is how Mungu hawezi kukutrust, hawezi kukupatia mali. Because so you think like you own, unafikiri kwamba unamiliki. Unajua kwa nini Mungu hakupi mpaka leo mali? Mungu mpaka leo hakupi cheo kwa sababu una aina vya kujimilikisha, yani kuona kwamba vitu ni vya kwako. Wakati Mungu anakupatia tu mtunzie ili uwabariki na watu wengine. Kwa ile concept ya kusemaga hiki ni cha kwangu, hiki ni cha fulani, hiki ni cha hivi, ndio concept inayotufanya tunakuwa maskini. Wengine wanaita the spirit of ownership, yani roho ya kujimilikisha, ya kutaka chochote kiwe cha kwako. Leo kuna mipaka, kuna hiki, watu wamejiwekea hivi, watu wanauana, watu wanatekana, watu wanafanya hivi kwa sababu wanaamini wanalinda nafasi, wanalinda tu vitu fulani kwamba ni twa kwangu, aka kitu ni kwangu, lazima nikalinde. Mtu akisogea nitamuua, huyu nitafanyaje? That is. Lakini watu wanaoneana wivu. Mimi nikiwa mtumishi anaona wivu. Yaani anaona wivu, mbona mwenzangu amefika pale mimi sijafika. Anafikiri kwamba mimi nikishuka basi yeye ndo atapata nafasi. No. Yaani Mungu anaweza kumuinua mwingine na mwingine akabaki pale pale. So ukishaelewa concept zana ya ufalme wa Mungu, listen, hauwezi kamwe kuishi kwa kinyongo na wivu. Kwa sababu Biblia inasema wakati wake ukifika, mimi Bwana nitayatimiza. Mdogo atakuwa taifa kubwa. So it is the matter of God. Yaani ni issue ya Mungu. Anafanya nini na atakupa nini. Sio issue ya kufight. Duniani hatuishi kwa kufight, kushindana. Hatuishi kwa mapambano ya kupigana. That's why ninawaambia tena, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all other things will be added as well. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa. Haki yake nini? Maanake yani ishi na Mungu vizuri katika kiwango ambacho utakuwa una haki ya kuzidishiwa. Yaani una haki ya kuzidishiwa. So hiyo ndio concept. Concept ya ufalme wa Mungu. Concept ya uchumi na fedha kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu tunabarikiwa sio kwa fedha. And this hii ni ya kuzingatia. Katika ufalme wa Mungu mtu anaweza akaishi bila hela na akawa tajiri. Ndio maana Suleiman alikuwa ni tajiri mkubwa kuliko matajiri wote unaowajua wewe duniani. Lakini hakuwa na hela. Enzi hizo hakukuwa na benki, sio kwamba alikuwa na akaunti na hivi, alikuwa na no. Alikuwa na rasilimali, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana madini, ana mashamba, ana haya. So we mwenyewe unaweza ukawa navyo hivyo. Yaani utajiri sio hela. Yaani ndio maana hii watu wafahamu. Ndio maana ukibeti mkeka wa bilioni 10 na ukashinda bilioni 10, taifa halitasema sasa tuna bilionea mpya kwenye taifa. No. Hamna bilionea hapo. Hakuna bilionea huko. So tunachoangalia ni rasilimali. Ndio maana serikali ikitaka kukuza uchumi inapunguza fedha mtaani. Kwa sababu sisi hatuli hela, tunataka uzalishaji. Uchumi ukiwa mdogo, vijana maisha mjini yakawashinda, wakaenda kijijini wakalima michele, huyu akalima mpunga, huyu ufuta, huyu nini, vitu vikazalishwa kwa wingi. Mchele kwa sababu umelimwa kwa wingi ulikuwa 3000, sasa hivi ni 1800, vitu vimeshuka bei. Hasa mtu anasema sasa uchumi umekua, manake uzalishaji umekuwa ni mwingi. Uzalishaji ni wa kutosha. Kwa hiyo ndio maana ukisikia nchi zilizoendelea usifikiri kwamba kuna hela nje nje. Manake vitu vinazalishwa vingi mpaka vimeshuka bei.
Wewe nafikiri kwa mfano China, simu, yani simu, earphone, sijui kamera, sijui unadhani kule ushindani upoje? Kwa sababu karibu kila nyumba ina kiwanda. Faida ni kwamba kwao sasa wanakuwa na vitu vya kutosha. Uchumi umeyumba, bajaji wanakuwa wengi. Kwa hiyo ukifika tu barabarani dakika moja bajaji, dakika mbili bajaji. Wewe mwenyewe unajisikia la, siku hizi usafiri yani hakuna hata shida. Hayo ndio maendeleo. Yani hatuhitaji tuseme kwamba watu wana hela alafu hakuna chakula. So hii inamaanisha utajiri ni rasilimali ambazo watu wanakuwa nazo, sio hela. Kwa hiyo ina maana gani? Ukibadilisha mtazamo kuhusu utajiri, ni rahisi Mungu kukubariki au kukuamini mahali fulani. Mungu mpaka leo hajakubariki kwa sababu bado unalialia unataka hela. Ukiwa unaamini kuna hela zitashuka. Ungekuwa ulinunua kuku hata watano, kuku 10 umeweka mahali, Mungu anaweza hata kabariki uzao, vitoto vya kuku visife na nini, leo ungekuwa na makuku mengi. Lakini kwa sababu umekaa hapo unawaza hela, ndio maana nasema kupenda fedha ni mzizi wa kila mabaya. Mtu anayependa fedha, yani anapenda vibadilishio. Mnisame, I call them vibadilishio. Hivyo ni vibadilishio. Kama vilivyo vifungashio, na hela ni vibadilishio. It's just a media of exchange. Yaani ni vitu vinavyokufanya ubadilishane kitu na kitu. Are we together? Mimi leo nikiwa na simu siwezi kubadilishana simu. Kwa hiyo inabidi nimpe mtu anipe hela ili na mimi niende nikabadilishe simu nyingine. Kwa hiyo simu ndio ya maana. Yaani simu ndio ya maana kwa sababu yenyewe ndio inayonifanya mimi nikabadilishe. Kwa vibadilishio is always there. Money is just vibadilishio tu. Yaani ni vitu ambavyo you can exchange but havina capacity ya kubadilisha maisha ya mtu. Ndio maana wakati nafanya research nilibaini hakuna kitu kinachotumia pesa duniani. Kila kitu ni bure. Hakuna hata simu hii tunapiga bando tunatumia. Yaani hatupigi simu pale tunachoongea, pesa hazisafirishi sauti yangu sijui ikaenda wapi. Vile vyote ni vya bure. Mungu alishaviumba, ni watu tu wametengeneza manini hapo mavifaa, tunaongea. Pesa inafanya kazi gani? Pesa ni tunaenda kuwalipa wanaotuhudumia, wanaosimamia ile mitambo saa hiyo, ili na wenyewe wapate chakula wakanunue hiki. Ule muda ambao wangelima, basi sisi tunawapatia fedha ili wanunue chakula wanapoendelea kutuhudumia. Kwa hiyo fedha kama fedha haitufanyi sisi tuongee. Hebu nitajie kitu kimoja kinachotumia pesa. Just think one day. Kitu kimoja kinachotumia pesa. Yaani kimoja tu kinachotumia pesa ni kipi? Kama umeme wenyewe hautumii pesa, ni maji yanazungusha yale matabaini, nyaya, umeme unawaka. Tunaponunua luku hatununui kwamba fedha eti yale madudu yanayozalisha umeme, kwa hiyo ukiyapatia hela ndio yanazalisha, usipoyapatia yanakausha. No. Are we together? So nothing duniani hapa kinatumia pesa. Hakuna kitu hata hicho kinatumia hela, hata kimoja. Najaribu kukutoa kwenye mawazo kwamba yani ili uwe tajiri ni lazima ziwe hela. Yani hapo ndo najaribu kutoa. Yani unaweza ukawa una mifugo, unaweza ukaishi mahali ambapo ukawa na mifugo, ukawa na mashamba, una viazi, una alizeti umechuja mafuta, unakula chipsi, una kuku hapo wa mayai, unakula na mayai, unafanya hiki na hiki na kile, unakaanga nyama. Yani ukaishi maisha very simple na maisha mazuri na ukawahudumia na wengine na wengine na wengine pasipo hata kuwa na hela. Yani it is possible. Yani ni inawezekana kabisa, inawezekana. Ndio maana na uhakika hata leo dunia ikisema kuanzia leo tumesitisha pesa hatuzijui, unadhani tutakufa? Maisha yataendelea. Tutaendelea kulima kama kawaida, tutaendelea kula, tutaendelea kufanyaje. Kwa hiyo ndio utajua kwamba pesa ni nukta kwenye sentence. Hata tukiifuta sentence haitabadilisha maana. Yaani najaribu kukutoa concept kwamba real, yani utajiri halisi ni pesa. Yani I'm just najaribu kukutoa hapo kwamba kwenye ufalme wa Mungu utajiri sio pesa. Yaani usiende mbele za Mungu unalia kwa sababu huna hela. Yaani maskini wa kwanza duniani ni yule ambaye hawezi kuzalisha, sio yule ambaye ana hela. Kutokuwa na hela hiyo ni kila mtu hana tu. Kwa sababu hela, hata hivyo hela ni mali ya serikali, sio yako. Sio mali yako.
Ukiona ipo kwako, ipo njiani tu, yani ipo njiani inaelekea mahali. Ndio maana Biblia hela zipo kwenye mzunguko. Yaani ukiona wewe ukifungua hivi wallet unaona 500,000 sio yako. Ili ujue sio yako, subiri tukae wiki mbili uone kama bado imo. Imeenda zake, zinapita, zipo njiani, zinaelekea njiani. Ndio maana wewe ukiwa na 500,000 au 50,000 ukaenda kununua mchele, utabakiwa na mchele ndani, 50,000 imeenda. Mchele ndio unakula. Kwa najaribu kueleza kwamba money is just something, yani ni kitu tu, ni zana ya mabadilishano ambayo our focus, mtu yoyote ambaye anataka kuwa tajiri hawezi kufocus kwenye hela hata siku hiyo. Wala hutakuja kumzungumzia na huji kumsikia anazungumzia pesa. Ni maskini tu ndo anazungumziaga pesa. Matajiri wanazungumziaga rasilimali. Tena angalia, hamna mgodi mpya mpya tukawekeza. Hakuna sehemu kuna mafuta tukachimbe. Hazungumzii hela. Ni maskini tu ndo wanasemaga nani ana hela nikamchune. Yule unataka shirikiana atakupa shilingi ngapi? Chochote unachokiona wewe kina gharama kubwa, kuna watu wanakipata bure. Yaani Mungu anaweza kukupatia access ya kupata kitu fulani for free ambacho wengine kukipata wanagharamia kwa gharama ambayo sio ya kawaida. For free. Mimi ni shahidi. Mimi kuna mtu ambaye watu kumuona pale ofisini kwake kwa masaa I think kama matatu hivi wanalipaga milioni 1, yaani kuanzia 800,000, yaani mkishuka sana ni 800,000. Lakini akwaga milioni 1 for consultation. Lakini mimi alivyotukutanisha naye I don't know, lakini Mungu alivyotufanya, yani tunaishi as a friend. Yaani vile vile wanavyovipata kule watu wanagharamia, mimi tunaongea tu free kwenye simu. Na saa zingine nikiendaga naendaga kwake hata pale nakaa, naweza nikalala hata wiki. Just for free yani. Na maana gani? Kuna vitu unavyovijua wewe ni vya gharama kubwa, kuna watu wanavipata bure. Hivi unajua kuna wafanyakazi huu umeme wanaolipia, kuna watu hawalipii hata mia, yani hawalipi hata mia, wameunganishiwa tu nyaya wanatumia. So ni wewe tu ndo akili yako imefungamanishwa na tamaa ya hela kiasi kwamba unashindwa mpaka kuwa tajiri. Kwenye ufalme wa Mungu we are not talking about money. Yaani ufalme wa Mungu mtu anayezungumzia pesa ni mtu mdogo, ni maskini. Katika ufalme wa Mungu we are talking about real richness, yani utajiri halisia wa mali. Anyway, najaribu kukufungua macho ili ufahamu. Are we together? I don't think kama kuna sidhani kama kuna kitu nimekisahau. I think almost is good. So niende kwenye kipengele cha pili. So Mungu amekuamini, una fedha mikononi mwako. Jinsi gani ya kutumia fedha zako kwa hekima? Pesa kwenye ufalme wa Mungu ni zana, ni chance. Kama nilivyosema, pesa ni zana, ni chance. Pesa ni chance inayokupa nafasi ya kuzalisha kitu fulani. Unaweza ukawalipa watu wakakusaidia. Kwa maana yake nini? Pesa inachokuja kukifanya ni kusaidia idea itokee. Kwa mfano mimi naweza nikawa na wazo kubwa sana la ufugaji wa samaki. Nikiwa na fedha inanisaidia kulifanya lile wazo kuwa reality, kwa sababu nitawalipa watu, watachimba mabwawa, watatia maji, nitaweka vifaranga, kwa pesa, kuitumia pesa kwa hekima ni kuhakikisha fedha inatumika sawasawa na idea ulionayo. Unataka nifanye nini? Mungu akishakwambia ufanye nini, pesa itakuja kutimiza kile Mungu alichokuambia. Ndio maana anasema ili kutimiza agano langu.
Kwa hiyo maana yake pesa inakuja purposely, tayari kuna mpango Mungu amekupatia. Kwa kinachotangulia ni mpango, ni njozi ambayo inatangulia Mungu aliyokupatia. There is something God ameweka kwako ambacho hicho kitu alichokiweka kwako kinahitaji fedha ili kiwe real. Kwa hiyo kutumia pesa kwa hekima ni kutumia pesa sawasawa na jinsi ambavyo Mungu alikupa maono kwa ajili ya kufanya vile vitu vitimie. Alafu ukishakuwa na, yani ile pesa ikishakusaidia kufanya zile idea kuwa wazi, zile idea zilizo wazi ndio utajiri. Maanake kama na chance mahali fulani na ndoto za kuweka bwawa la samaki, Mungu akinipa fedha, nikipata fedha nikachimba bwawa nikaweka samaki, lile bwawa ndio utajiri. Lakini hizi fedha ni vibadilishio ambavyo navyo nimeshachimbwa bwawa, fedha zimeshaenda zake, nilichobakiwa nalo ni bwawa. Ndio maana Biblia inasema pesa huja na kuondoka. Pesa huja na kuondoka, kwa sababu zipo kwenye mzunguko. Hakuna mtu yoyote atakayesema mimi nina hela ninazo atatakiwa kukamatwa na serikali, kwa sababu sheria ya pesa haitakiwi ikae kwako, inatakiwa izunguke. Kwa hiyo ukituambia nilikuwa na pesa asubuhi hapa, saizi jioni imeshaisha, ndio kusudi la pesa. Kwa sababu wewe hiyo pesa ukikaa nayo mimi nitaipataje sasa? Kwa hiyo inatakiwa wewe kwako itoke ili endelee kuzunguka. Kwa hiyo anytime ukiona kwenye mfuko kuna kihela, juaga kipo njiani. Maybe hiyo hela inakuja kwangu. Na ikishapita kwangu siwezi kusema hii pesa ni ya kwangu, kuna mahali inaenda. Tunabakiwa nayo na tunabaki tuna rasilimali tulizozinunua. Kwa hiyo tumia fedha kwa hekima kuhakikisha rasilimali ambazo pesa imekupatia zinaweza kuvutia fedha nyingine zaidi kupita kwako. Kwa sababu hapo by the way pesa zinapita tu. Zinapita tu. Kwa hiyo rasilimali tulizonazo zina attract, zinavutia fedha, yani zinavutia fedha. Kwa ukipata fedha, weka kitu ambacho kitavutia fedha nyingine kuendelea kupita kwako. Hiyo ndio concept. Kwa hiyo kwenye concept ya ufalme usiziabudu fedha. No, ni vibadilishio tu kama vibadilishio vingine. What, yani ambacho unatakiwa kukiangalia ni rasilimali. Ni nini ambacho unacho kinachoweza kuvutia vitu vingine. Napenda mfalme wa Solomon, I mean Apostle Suleiman Joshua, aliwahi kusema hivi. Akasema kwa mfano hii ni Biblia hii. Hii Biblia inauzwa 20,000 labda tuseme. 20,000. Mimi nikiitaka hii Biblia hii, tuseme iko hapo inauzwa, ninatakiwa niwe na 20,000 ili ninunue hii Biblia. Kwa naenda nampa 20,000 nachukua hii. Swali, kama nikiwa na 20,000 nanunua Biblia, hiyo 20,000 nikiwa sina, natakiwa niwe na nini kitakachonipatia hiyo 20,000 ili nije ninunue hii Biblia? Ukiweza kujijibu hapo, basi umekuwa kiuchumi. Ndio utagundua thamani haipo kwenye hela, ipo kwenye kitu kinachoweza kuvutia pesa. Are we together? Kwamba sina 20,000, nataka ninunue Biblia. Kwa hiyo natakiwa niwe na kitu kitakachonifanya hiyo 20,000 niipate, ambacho hicho kitu kinachovutia hela ndio chenye thamani kubwa kuliko hela yenyewe. Yaani value yake inazidi thamani ya Biblia, ya hela. Are we together? Yaani there must be something ambacho kitakuwa kina thamani kubwa. Na ndio maana I'm trying to teach, yaani najaribu kufundisha so that unaweza ukachange concept za ufalme wa Mungu ili maisha yako yawe free. Kwa sababu kama maisha hayatakuwa free, basi utakuwa kwenye mateso.
Nadhani muda wangu umeisha sana. Na sidhani kama kuna kipengele nimekiluka. I think nime explain almost vitu vyote. Final niseme katika vyote unatakiwa kuvifanya duniani, tafuta maarifa juu ya ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, alafu hivi vingine utazidishiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya somo hili, asante kwa sababu ya watu wako. Bariki kila atakayesikia hili akabadilishe maisha yake kwa jina la Yesu.